Gold umeweka tonye ngapi?
Ipi? Mbili. Si ya katikati. Mbili.
Tizama kama inaanza kutembea, kama bado ongeza tonye la maji. Tizama vizuri.
Inatembea.
Inatembea? Haya basi acha. Hii ni siku ya ngapi unatumia formula mpya?
Formula mpya hii ni siku ya nilichukua ile tarehe ile Jumatatu ilipoanza kugawa.
Jumatatu. Leo siku gani?
Leo si Jumanne.
Jumanne.
Ndio nilikuwa nasema tuje tarehe 5 ndio baadaye tufundishe kusema tunaweza tukaanza kuja leo. Hii ni siku ya 9.
Ya 9.
Sioni. Nasema maji sioni.
Utajifunza nini ukifanikiwa kuwa mzima?
Nitajifunza mambo mengi sana. La kwanza nitakalojifunza, usimwamini kila mtu. Usimwamini kila mtu. Na tena kingine cha pili, sisi kama sisi vijana tuwe na ile desturi ya kucheki afya zetu mara kwa mara. Maana unajua unaweza mkachekiana mkakuta mko salama nyote mkaingia kwenye mahusiano, halafu Kumbe ukute mwenzako labda anakuzunguka, anarudi nyuma, halafu anakutana na huyo mtu, anafanyaje? Anamwamini. Maana wewe unakuwa unajua kwamba mimi niko salama na mwenzangu tulipima tuko salama, mkawa hamna ile desturi ya kucheki. Kumbe unakuta mwenzako kashafanya ya kwake, inayokuja kutokea ndio nyote mnajikuta mpo kwenye hiyo hali. Ila kwa situation niliyopitia hapana, siwezi kumwamini mtu.
Sasa ndo tayari umeshapima uko naye sasa, alafu nini unafanya?
Nishapima nini niko naye.
Ambayo mmesha kabla mmepima, alafu
Baadaye nikapima nikajikuta niko positive.
ukajikuta una shida.
Inabidi kila mtu kama sisi binadamu inabidi tunaangalia, je, kipi kitakachofanyika mbeleni. Ndio hivyo ishatokea, hakuna namna, tufanyeje? Unaona? Yule mwenzako inategemea. Kuna watu unajua, kuna sio unasema kwamba upande wa wanaume au upande wa wanawake, sio kutetea upande wa wanaume. Unaweza ukakuta kama sisi mtu anasema kwamba mimi siamini, kwa hiyo kama hivyo unaanza kama ugomvi. Unakuta labda mtu mwingine alikuwa na malengo na wewe, ila kwa kuwa kile kitu kishatokea, hana muda na wewe tena, ataubeba msalaba wako na yeye atabeba msalaba wake. Yaani ndio kinachokuja kutokea sana kwa sisi vijana. Mtu akiona kama hilo tatizo limetokea, anafanyaje? Ni wachache ambao anasema tutapambana nalo, tuone tutafanyaje. Ila wengi wengi anafanyaje? Anakukimbia. Aidha, ila sisi wadada kukimbia sio rahisi. Kukimbia unajua nitakimbia nitaenda wapi? Maana sisi tuna ile hofu. Lakini mwanaume rahisi akasema mambo ya kawaida.
Na mimi sijaona mwanamke hata siku moja anamtetea mwanaume, sijawahi kuona. Wanawake wote waliona wao ndio watakatifu, wanaume si watakatifu.
Sio kwamba wanamtetea mwanaume. Ndio maana mimi nasema siwezi kuongea kwa upande mmoja, ila hapana, kwa situation niliyopitia mimi kwa kweli najuta.
Kwa situation niliyopitia, mimi nafikiri la msingi ni kumuomba Mungu tu, kwa sababu unaweza ukaolewa na Asmani, Juma, Joseph, lakini wewe unaweza ukawa padri au shehe, lakini mwenzako akawa sio shehe.
Najuta.
Lakini ukisema sijui nini na nini. Haya, sasa tuzungumze ya kipimo. Wanasema, sio mimi na nukuu, wanasema unapimwa kwenye hichi kipimo kidogo, alafu unaenda kuthibitishwa kwenye kipimo kikubwa. Wenyewe kipimo kikubwa wanakiita Unigold, ambacho ndo kinatoa majibu sahihi.
Ndio. Majibu sahihi kwa mujibu wao.
Hadi sasa tuna dakika 8 na sekondi 54. Kinachothibitisha mstari hauonekani.
Hicho cha
Hiyo ni gold. Kipimo ambacho kila kitu chake kiko sawa, dakika moja sekondi moja tu kimesema negative.
Asante Yesu.
Kwa hiyo tutaendelea na dawa hadi mwezi mmoja, dawa ile ishe. Ikishaisha tualike kwenye harusi au kwenye ubwabwa, tuje tupige msosi.
Hata sijui nitakuletea zawadi gani mwana. Yaani hapo
Na nishamaliza, imeshatoka hii. Hii hapa, maana hii formula nilivyoichanganya 4A9 na 4A5.
yaani ni chungu kweli ile dawa. Chungu ila inabidi kama una shida pambana.
Unaweka asali, lakini nitaupoteza ule uchungu raundi ya pili kwa sababu gharama ilikuwa kubwa.
Unaweka sawa. Ila si unajua uchungu unaweza ukakuta ndo unazidi kutibu. Unajua mtu anasema kitu.
Hapana, hapana, ile nimefanya vile kwa kuchoma acid ya kwenye damu, ndo naona majibu yake haya. Nichoma ile acid kwa haraka kwa sababu acid na hizi karanga zenu mnazokula.
Mimi karanga siwezi kukuficha, karanga zilikuwa zinanipa shida. Karanga, mimi kusema kweli siwezi kuficha, nyumbani hawajui chochote, hakuna mtu yote anayejua chochote. Karanga nilizila wiki moja, zingine zote toka nilivyotoka kuchukua hapa dawa, nafsi iliniambia zitupe, nilizitupa, sina tena karanga.
Tu.
Maana mimi toka nilivyokuja Hapa nilivyoanza kunywa ile dawa nilikuwa ili nikinywa inaenda hadi tumboni. Nilikuwa nakunywa ya moto tena isikilizia tumboni. Kwa hiyo nilivyokuwa nakunywa mdomo na huko umeungua, lakini ili nifight nipone utafanyaje?
Huyu unaungua sasa.
Nikazidi kunywa hivyo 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 hivyo, na kunywa na kunywa, najitahidi najitahidi. Nikasema hamna jinsi. Hata nikisema kwamba naenda sehemu, naweza nikarudi nimechelewa. Nitafanyaje? Nitachemsha jumla ili nikirudi hata ikiwa imeshapoa ile niipashe tena ili ninywe ya moto.
Unywe moto. Na ukinywa ya moto majibu yake ni rahisi sana kupata majibu mazuri kama utakunywa dawa ya moto.
Ili niunguza kweli huko mdomoni, imeniunguza imeniunguza, lakini nasema hamna, nitapona tu, ngoja nipambane nayo hivyo hivyo.
Lakini tumepata furaha maanake ngoma ilikuwa hivi vipimo ukivisoma kila kipimo kina tarehe yake na miujiza yake. Lakini mchanganyiko huo leo tunaona Unigold na surrender na hichi kipimo kingine iko weak. Kwa vipimo viwili vimekuhukumu uko mzima. Kwa hiyo ila tutapima tena next week
Ili kuangalia cha tatu.
kuangalia tena hichi cha pili cha tatu kikoje na ule usafi wake na kutembea kwa damu na damu inavyotembea. Maana nataka limit iwe kutibu iwe siku 20. Yani tunaomba Mungu ajalie ifika siku 20 tu
Kwa hiyo niendelee kunywa zote zile.
kesi imeisha. Wewe piga tu, yani limit tufike siku 20. Maana siku 20 tunahakiki siku 10, siku 10 hamna. Unaomba mzee alete barua sasa tuje kupiga mpunga.
Hata sikata hiyo hela tena.
Sasa mtoto mdogo na miaka mingapi hutaki kuolewa? Ni temperature tu hiyo.
Yaliyo ni
Temperature ikiisha ya hizi stress za ugonjwa.
we, yaani hapana, yaani mpaka hapa nikitembea najiulizia, natembea yaani yaani kwanza siku ile nilivyokuja hapa kikaja wiki, nasema nilikuwa nainywa kwa hasira hii dawa kwanza, kwa hasira nasema hapana, kwa kweli nilikuwa nainywa kwa hasira. Sana we mawazo
Na kinachoua sana ugonjwa mawazo, mtu anawaza kwelikweli, maanake ukifikiria maisha jinsi yalivyo.
yaani mawazo maisha kwanza sasa hivi magumu. Mimi niliwaza sana, sema we, alafu huyo sasa huyo kijana hata ajali anakwambia, ah, mbona kawaida, nisamee mimi nilikuwa sijui chochote. Nikasema mimi huyu mtu niliyoenda mimi nilikuwa mimi nilikuwa sijui.
Hana adabu, kawaida tu. Unamletea mtu matatizo unasema kawaida.
Nikasema wewe unijui vizuri. Na nilivyojua kwamba ni mimi kama Mungu tu, pita pita mtandaoni nikawa naangalia, nikakuona. Nikasema ile nafsi kaniambia mtafute huyu mtu, mtafute huyu mtu, mtafute huyu mtu. Najua nikajiuliza, hivi ugonjwa tunasemaga hauna dawa, ni kinyume cha pili kikuta matapeli. Ila nikasema hivyo hivyo. Ila kwa nini nafsi inaniambia mtafute? Nikasema ngoja nikufuatilie, nikafuatilia, nikaona clips zangu, nikajiuliza kama ni utapeli, mbona kila siku yani anaposti majina nandi, tarehe nandi, muda mpya, watu wapya, afu nikawa naliletisha sauti, mbona sauti ya leo sio ya jana, ya jana sio ya juzi. Nikasema hapa hii kitu kitakuwa kuna kitu. Na kweli Mungu tu ndo kila kitu. Alafu baadaye nikaja nikaangalia ITV, kuna siku nikaona ITV kuna ndipo kwenye kipindi, nikasema itakuwa kweli huyu, maana kama mtu ni mjanja mjanja kwenye nandi kubwa kubwa aweza akataka wamchukue sijui nini nini. Si unajua maswali, mtu atakuuliza maswali ambayo utakiwa uweze nandi.
Huwezi kuyajibu.
Na kitu kama unajua ni kitu cha utapeli huwezi ukakiweka public.
Utakuwa unajificha ficha.
Nikasema hapa itakuwa kweli. Ndio nikaja hapo, nikachukua namba zako, tukaongea, nielekeza. Nikaja wiki ya kwanza kwanza nilikuwa naharisha. Siku ile nilikuwa natumia zile dawa naharisha natapika, naharisha natapika. Nilivyotumia hii dawa kuharisha kukakata, kutapika kukaacha.
Sasa ila kuna siku moja sijui ilikuwa inatoa uchafu hii hiyo dawa ndo niliendesha endesha, ila baadaye vikakata hadi sasa hivi, yani mambo yangu yako vizuri. Nilikuwa nalala kwa shida mawazo.
Sasa hivi kupiga usingizi unapiga Yesu.
Sasa hivi full.
Na hivi leo ndo utalala kweli. Leo utalala kweli kweli.
Yaani nimekwambia usione nyumba watu wanafunga nyumba wana mambo mengi ndani.
Kabisa watu wanafungiana milango.
Mambo mengi ndani. Da. Mimi nilijipima mwenyewe, sikwenda hospitali wala nini.
Sasa karanga ulizipataje wakati?
Karanga. Acha, nilijipima mwenyewe, nikaenda hospitali kuthibitisha, je, nilichokiona kwenye macho yangu ni kweli?
Hospitali gani ulienda kuthibitisha?
Nilienda Mburahati, hospitali Mburahati pale.
Mburahati kuna hospitali pale?
Kuna kama maabara, kama nandi zahanati. Mburahati. Nimejificha jificha huko nikaenda. Nikasema hivi hiki kitu ni cha ukweli? Wakasema kwanza mimi akili haikukaa sawa, siwezi kuficha haikukaa sawa. Nikasema
Network inapotea.
Nikasema kwanza wakaniuliza na miaka mingapi, nikaificha.
Ukaficha miaka.
Kabla nifiche miaka. Nikasema haya. Kwanza nilikuwa stressed, yani kile nilichotaka kuuliza nikasema kwani kile kipimo kinachoonesha wingi wa virusi yani au umepata virusi kwa muda gani, sijui nini nini, sijui CD4 zimekuwaje, kinakuja baada ya muda gani? Mimi majibu niliyopata mara mashine baadaye nikarudi mashine imeharibika, sijui nini nini, sijui baada sasa hivi vimeahirishwa ni baada ya miezi 6. Sasa nikamwambia baada ya miezi 6, je, mkienda kutafuta vile vipimo mkakuta sina vile vipimo vyenu vinasema ninao? Akasema hamna. Nikazichukua zile karanga za siku 14 nikazitunza kwanza, sikuzimeza. Nikazitunza. Wakaniambia, nikasema mbona natapika, nafanya eti hujakubaliana na mazingira, kuwa unaziweka kwenye tonge la ugali.
Yaani ukikubali mazingira ndo utapiki.
Ukikubaliana nayo ndo utapiki. Nikasema na yule mama alinipigia akasema mbona hujaja hivi unaendelea vizuri? Dawa natumia, mbona hujaja kuchukua? Nikasema bado, tarehe bado, kumbe muda umeshapita. Akaniambia, akasema bado bado. Mimi siwezi kurudi tena, yaani hapo ndo bye bye. Mungu wewe da.
Unampa zawadi gani Msigwa sasa?
Yaani inabidi nikuletee zawadi nono.
Gold imesurrender.
Hapana kwa kweli. Basi hii ina nguvu sana. Hii nyekundu hii.
Unajua ni nini? Wazungu washenzi sana. Wazungu washenzi sana. Alafu Afrika ni mazezeta unajua. Kwa sababu unajua mimi nilikuwa najiuliza kwa nini hichi kipimo kilikuwa so hivi fake fake hivi. Acid tu. Epuka kula mafuta tu. Yaani vyakula vya kuungaunga hivi ambavyo mnaita sijui malosti sijui nini. Usipendi kuvila sana. Kula maana huenda ndo mzee anataka na nini, lakini wewe jipikie.
Mzee gani? Mzee gani? Mimi nishafukuza mtu hapa, sitaki shida na
Mimi najiliaga hivi hivi. Haya bwana, hongera sana. Dakika 20 imeisha.